Mwanzo kabisa ni kushukuru IEBC kwa kufanya jukumu lake to clear mimi na dadangu Selina kuwania ugavana wa Mombasa County. Sisi tulijua tutakuwa cleared. Kwa uwezo wa Mungu hatuna shutuma mahali, hatuna kesi mahali, hatujachonga degree, hatujachonga kitu chochote. So tulijua sisi tumekuja hapa kama kutekeleza matarajio ya kisheria. Na leo sisi inshallah ndio tutaka kufanya ile kampeni Ruto amesema, ile kampeni ya kukata na shoka. What they say ain't seen nothing yet. Hii election ya wakati huu ni election ya kuinusuru Mombasa, ni election ya kuikomboa Mombasa, ni election, one of the probably the most important election ya umuhimu sana kwa watu wa Mombasa. Tuko na upinzani ama wale ambao ni wapinzani wetu hawana yale maadili na wanataka kuendeleza zile ratiba zao za ufisadi, zile ratiba za mambo ya kiolela, vile ambapo watu wanachukua kandarasi, wanapatia familia, wanaibinafsisha kaunti ya Mombasa, wanabinafsisha rasilimali ya Mombasa ikiwemo ardhi zetu. Tumeona sisi kweli sisi ndio wale ambao tuko na mwelekeo tofauti, wale ambao wanataka kuhifadhi ile hali ya kimaisha iliyoko sasa na wale ambao wanataka kubadilisha ile hali ya kimaisha. Jana tulimuona mzee wetu wa kitandawili alipobuni ile manifesto yake, iliashiria kikamilifu kwa mahana pwani ndani ya moyo wake. Hakuangazia mambo ya poti ya Mombasa na wizi wa kijambazi wa Uhuru Kenyatta na Hassan Joho wa poti yetu ya Mombasa. Mimi naambia watu wa Mombasa, msibahatishe. Sisi peke yetu ndio tunaweza kuiregesha hii poti. Hapa leo nimesimama katika kikao maalum ambao ni Kenya School of Government. Sisi tunataka kuleta ile serikali ya uwajibikaji, serikali itakayotetea haki ya kila mtu, serikali itakayolinda maslahi ya kila mtu. Leo katika nafikiri ni mwezi wa pili ama watatu, Hassan Joho yule jamaa yetu wa Katirina anacheza ngoma, anaenda kutukana watu wa Kenya Kwanza katika majukwaa ya kitaifa na hawajalipa wafanyikazi wa kaunti. Sisi tunahakikishia wafanyikazi wa kaunti, hii kazi mnaofanya sio kazi ya kujitolea peke yake, mtalipwa kila kwa wakati ile inayotakikana. Na sisi tutahakikisha kila mtu aliandikwa kazi ndani ya Mombasa County, tutahifadhi kazi yake ili aweze kutekeleza kazi ya watu wa Mombasa County. Sisi tuko tayari kushindana na mtu yoyote. Sisi hatutaki mtu yoyote azuiwe. Watu wa Mombasa wachague. Watu wa Mombasa wako na hikma. Watu wa Mombasa wanajua kile kitu wanataka. Hakuna mtu anaweza tisha UDA. Hakuna mtu anaweza mtisha Hassan Sarai. Hakuna mtu anaweza tisha Selina. Hakuna mtu anaweza mtisha Mohamed Ali. Hakuna mtu anaweza mtisha Fatma. Hakuna mtu anaweza mtisha Mwaguya. This is Mombasa's dream team. Sisi jambo la kwanza tumesema, hata kama si jukumu la county, lazima tuweke na serikali ya kitaifa na ya county zinaenda sambamba. Lazima tarehe 10 poti ya Mombasa irudi Mombasa, na wale wahalifu wote waliotekeleza uzorotaji wa uchumi wa Mombasa watalipa deni ya watu ambao wamewaweka katika hali ya umaskini na udhalimu. Na tutahakikisha wamelipa fidia kwa matendo ambayo hayakuwa na msingi wowote wa kisheria, ili kuwajibika wao wenyewe kwa wenyewe ama kujinufaisha wenyewe kwa wenyewe. La pili, mimi nitajadili swala la maji. Tutajenga mabawa, tutamaliza mabawa, tutafanya desalination, tuweke maji ndani ya majumba ya watu. Mimi nitaimarisha huduma za afya. Hii mambo ya Katerina, mambo ya Chris Brown, mambo ya madensi yatakwisha ili tuweke madawa katika hospitali, tuimarishe huduma, tuweke wahudumu wa afya ndani ya mahospitali, tuwalipe wakati wanastahiki, na tuweke zile facilities ndani ya mahospitali. Tutahakikisha pia tumeleta masala ya housing. Hii housing sio ile ya ukarabati ya kuwaibia Wakenya halaiki ya rasilimali yao, ili tuweze kuhakikisha Wakenya wanakaa katika majumba mazuri na yenye heshima, na tulete afueni katika maisha yao. La mwisho, mimi nitaongeza hii ufadhili wa Hustler Fund. Mimi pia nitatoa bilioni 2 zinaitwa Biashara Fund, ili tuweze kuhakikisha wale watu wa chini, wa mama mboga, wale watu ambao Raila aliongea jana wa mtumba, mimi nitawapatia ufadhili muuze mtumba. Kuna hii mambo ya watu kuwa contempt na wengine, out of touch, out of line. Hawajui changamoto za Wakenya zile zilizoko. Muuze mtumba, muuze nguo, muuze second hand, Muhakikishe mumelisha familia zenu. Wewe unazungumza textile industry. Textile industry si muisupport mwanzo ili waweze kuproduce vile vitu ambavyo itaweza kuhifadhi wa Kenya. Unataka kuuza shati 2000, 3000, Mkenya unamlipa 7000, 8000. Atanunua shati ama atanunua chakula?
Tumesikia manifesto ya Raila Odinga na ni wazi sasa wapwani wamejua ya kwamba katika hiyo manifesto hatujasikia swala la ardhi, hatujasikia swala la utalii, wala hatujasikia swala la bandari. Kwa hivyo sasa tunajua tunapambana na nani, wanaotaka kuangamiza Mombasa na wanaotaka kufanya mageuzi hapa Mombasa na kuhakikisha watu wa pwani wako sawa.